Kumbushane vitu vichache. Ninajua wote tunajua, lakini mpya tuna mabinti ambao wanaweza wasiwe wanaelewa sana masuala ya uzazi na mtoto chini ya umri wa miaka 5. Kwa hiyo nitatumia muda kidogo kufupisha, lakini ni mada kubwa sana ambayo siwezi kuielezea yote kwa haraka haraka. Kwanza kabisa tunapaswa tujue ni wakati gani tunapaswa kuanza kujiandaa na uzazi. Kwa wewe binti au mama mwenzangu ambaye bado unaendelea kutamani kupata watoto, tunapaswa tuelewe kabla ya wewe kuanza kuwa mjamzito kuna maandalizi unapaswa kufanya. Kwanza kabisa tuna muda zaidi ya miezi 3 wa kujiandaa kubeba ujauzito kabla haujapata huo ujauzito. Hakuna mimba ya bahati mbaya. Ukikinga maji kwenye bomba ukaliacha ndoo ikajaa yakamwagika, huwezi kusema amemwagika kwa bahati mbaya kwa sababu uliacha bomba wazi. Tuna miezi 3 kabla ya mama kuwa mjamzito. Hapa tunapaswa kufanya maandalizi ya mimi kubeba ujauzito miezi 3 kabla sijawa mjamzito. Kwanza tunapaswa kukiandaa kizazi kuwa chenye afya na miili yetu kuwa yenye afya. Je, tutatumia nini kuandaa hiki kizazi? Tunayo madini mengi, lakini tuna moja kati ya madini ambayo yanashauriwa na yana kazi kubwa kwenye mwili wa mwanamke wakati anapojiandaa kuwa mjamzito. Tunayo madini chuma, tunayafahamu kwa jina la folic acid. Kabla miezi 3 hujawa mjamzito, unapaswa kuanza kutumia madini ya folic acid yako katika mfumo wa kidonge kina 5 mg, miligram 5 kila siku, kidonge kimoja, miezi 3 kabla ya wewe kuwa mjamzito. Kwa nini tutumie madini ya chuma aina ya folic acid? Kwa sababu haya yanasaidia kuzuia upungufu wa damu na kurekebisha uzalishwaji wa seli zako nyekundu za damu ambazo hizi ndio zinaenda kuandaa kizazi chako kwa maana ya uterus, mfuko wa mtoto ambao tunategemea baada ya kuwa mjamzito ataishi hapo. Kwa hiyo haya madini chuma yataenda kuondoa upungufu wa damu. Labda mimi ni binti nimeugua malaria sana, nimepungukiwa damu, lakini natamani mwezi ujao au mwezi wa 12 niwe mjamzito. Natakiwa nitibu kwanza ule upungufu wa damu ili mwili wangu uwe wenye nguvu, kisha ndio nibebe mtoto ili nijiandae kupata mtoto mwenye afya nzuri. Kwa hiyo madini haya tunapaswa kuyatumia miezi 3 kabla ya kuwa mjamzito. Lakini pia nimetumia na nimekuwa mjamzito. Je, nawezaje kuwa na uzazi wenye afya mpaka kujifungua nikaja kupata mtoto mzuri pia? Cha kwanza kabisa tunashauriwa kila unapojigundua wewe ni mjamzito, unapaswa kufika kwenye kituo cha kutolea huduma za mama na mtoto haraka mara baada ya kujigundua, kwa sababu unapokuwa mjamzito ndio muda wa kuanza kuandaa mtoto, lakini pia ndio muda wa kuandaa uzazi salama, ndio muda wa kuzuia kifo cha wewe mama kitakachotokana na uzazi, ndio muda wa kuzuia kuzaa mtoto mfu au kuzaa mtoto mwenye ulemavu wa kuzaliwa. Kwa nini niwahi mapema wakati katumbo kangu kadogo hata watu hawajui kama mimi ni mjamzito? Kwa nini? Sisi tunapokuwa tukihudumia wamama wajawazito, hatuna shida na hilo tumbo lako kubwa ambalo linakuja ukidhani sasa kameanza kucheza ndio watanishika, watasikia mtoto, huu ndio muda wa mimi kwenda. Hapana, umemkosea mtoto.
Sisi tunachofanya na tunachoshauri jamii ni kuwahi kliniki mapema unapojigundua tu ni mjamzito, ili kumkinga mtoto na ulemavu wa kuzaliwa, ikiwemo midomo sungura. Tumewashuhudia hawa watoto mitaani huko kwenye jamii, tumewaona watoto wana miguu vifundo, watoto wanatembelea hizi joint za miguu, miguu imegeuka. Tumesikia watoto wanazaliwa utumbo huko nje, si ndio? Tumewaona watoto wanazaliwa wana vichwa maji, vichwa vikubwa. Tumewaona watoto wanazaliwa wana migongo wazi. Kwa upande wangu nasema sio mpango wa Mungu. Ndio ile kauli inakuja, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Kila mtoto uliyemshuhudia yuko hivyo hakutunzwa wakati wa ujauzito wake. Mtoto anatunzwa wakati gani? Ukisubiri ujauzito wako ukafikisha miezi mitatu minne, wakati ambapo unaonekana, ukadhani ndio wakati sahihi wa wewe kuanza kliniki, my dear my friend, umejidanganya. Wiki 12 hapo mtoto anakuwa ameishaumbwa. Maana yake ni nini? Kama haukutumia dawa tiba kinga za magonjwa, kama haukutumia madini chuma, lakini wewe umekuja zaidi ya miezi mitatu mtoto ameshaumbwa, hatuwezi kumkinga na ulemavu wowote. Kuanzia wiki 4 mpaka wiki 12 bongo mtoto anaumbwa system nzima ya chakula. Ndio maana hapa wamama wengi akija katika umri huu akagundulika anafanya vipimo vya awali, anaumwa let's say labda UTI kali, ambayo hii UTI atakaponana na daktari hawezi kumtibu kwa dawa ndogo ambayo sio kali sana, kwa sababu wakati huu wa umri wa mimba chini ya miezi mitatu ndio wakati ambapo uumbaji unafanyika. Tunahitaji tuuache mwili wa mama salama kwa mtoto, ikaleta ulemavu wa kuzaliwa kwa sababu tu yule mama alikunywa quinine akiwa na umri wa miezi 2 ya ujauzito. Tutaamua. Binafsi huwa nasikitishwa sana mama anapokuja kliniki ameanza na umri wa mimba wa miezi 7, unamuuliza ulikuwa unatumia dawa gani nyumbani, anakuambia sijatumia chochote nesi.
Sema Mrs. Kabendera, unafeli wapi? Mtoto wa mwenzio. Jamani wa mama, Kasulu Women Gala.
Watoto wangu wote, mabinti zangu wote, ndio hapa tumtunze mtoa mada wetu na mama wakwe zangu mje, kwa sababu mna watoto wadogo, mmeyasikia.
Jamani. Alafu ninyanyuke mabinti wengine mjilete. Hajaelewa, lakini kuna kitu anataka aeleweshe na mtaalamu. Swali la kwanza, karibu.
Nilikuwa nina swali moja kuhusu hali ya mtoto kucheza. Mtoto akifika hali ya kucheza tumboni, anacheza kila siku au kuna baadhi ya siku anacheza, na akicheza anacheza mara ngapi kwa siku?
Asante, swali zuri. Acheze kila siku, kila siku, lakini tusiwe na mashaka. Mtoto anaanza kucheza kuanzia wiki 16 mpaka 24, kwa maana ya miezi 4 mpaka miezi 6. Kwa hiyo wewe mama ambaye una miezi 4 5, usikii mtoto anacheza, lakini huna dalili yoyote ya hatari kwa mama mjamzito, una mtoto aliye salama. Na mara unapomsikia anacheza, anacheza kila siku, lakini sio kila mara, na yeye anapata muda wa kupumzika, analala. Wewe ukilala na yeye analala. Ukiamka ukiwa na activities zako, unaweza ukasikia na yeye activities zake tumboni zinaongezeka kama wewe unavyofanya za kwako. Asante.
Asanteni, nawapenda sana. Karibuni Kabanga Hospitali.
Asante sana.